Mwanamke aliyefahamika kwa jina la Ashura Hatibu mwenye umri wa miaka 20 na mtoto wake Humphrey Komba mwenye umri wa miaka 3, wakazi wa mtaa wa Buguruni mjini Njombe, wamekutwa wakiwa wamefariki kutokana na jiko la mkaa alilokuwa ameacha wakati akipika njegele katika mgahawa alikokuwa akifanya kazi. Hii ni Ayo TV na mimi ni Amiri Kilagalila. Tumefika katika mtaa wa Buguruni, kata ya Mji Mwema, halmashauri ya mji wa Njombe. Hapa ni katika nyumba ambayo alikuwa akiishi marehemu aliyofariki siku ya juzi kutokana na changamoto ya moto wa kigai. Tunazungumza na mama mzazi ili atupe chanzo na namna ilivyotokea tukio hili. Nini ambacho kimetokea kwa mwanao?
Mwanangu alikuwa anafanya kazi mgahawani Mji Mwema. Amefanya kazi wiki mbili ya kwenda na kurudi nyumbani. Siku ya Alhamisi akaja hapa nyumbani, akaniaga mimi mama, akasema mama, naomba nikafanye kazi nikawa niwe nalala mgahawani na mwanangu. Mimi nikamkatalia, nikasema mwanangu, huyu mtoto wako muache. Lakini hakunisikia, akaamua kubeba mwanae akaondoka. Sasa mama, naenda kukaa siku tatu. Ndio akaenda kukaa siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mimi nikawa nimefanya biashara zangu, nilienda asubuhi nikaongea na mwanangu akaniwao. Mpaka yule mjukuu wangu akanisindikiza. Akaniambia mjukuu wangu, mama, mimi narudi niende kwa mamangu. Akasema haya mwanangu, nenda. Saa 3 ya siku ya Jumamosi, saa 3 ya usiku mimi nikampigia simu mwanangu, nikamwambia kaka mdogo wake, pigie simu dadako tuongee naye. Nikampigia simu tukaongea naye. Tukaongea naye mimi mamake na mdogo wake akaongea naye. Nashangaa siku ya Jumatatu asubuhi bosi wake anakuja kuniita, sema naomba mzazi wa Ashura twende pale anapokuwa anafanyia kazi mwanao. Nikamuuliza mbona unanitisha? Kuna nini? Asema wewe twende. Nikamwambia aende huyu mdogo wake. Akasema anataka wewe mzazi wake. Akasema haya twende. Tukafika pale kwenye tukio alipokuwa anafanyia mgahawa mwanangu. Tukasubiri, tukakaa pale. Akasema hapa sasa inabidi tubomoe mlango kwa sababu mlango umefungwa. Nikasema sawa. Akasema hapa sasa kubomoa mlango inatakiwa balozi au mtendaji tuweze kujua tukibomoa huu mlango tujue kama kuna gharama yoyote iliyotokea. Tukija kumuona siku nyingine huyu mtoto tuweze kulipa hizo gharama. Kweli tukatafuta fundi pale tukabomoa ule mlango. Tukaangalia pale tukaona ametengeza yale maandazi na kuna kinyunga kingine akawa amekiacha pale. Akabandika yale maharage akaenda. Tukafungua tena anakolala ule anakolala kwa chumba kipo wazi hakina mlango. Tukafunua pale zile pazia tukaona ndio amelala na mwanae amemkumbatia. Na simu yake ameweka pale pale. Hapo mimi nikatoka nje. Nilivyotoka nje tukasubiri nani mapolisi wale waje. Walivyokuja wale mapolisi ndio kubeba ule mwili wa marehemu. Beba ule mwili wa marehemu ndio walivyomuona mwanangu. Wao wenye mgahawa wakawa na wasiwasi na zile hela alizouza mpeleka wapi. Kweli bahati nzuri mwanangu alivyokuwa amelala kuna mkono mmoja akakumbatia zile hela ameshika mkononi na mkono mwingine akamkumbatia mwanae. Ndio basi pale.
Mama na mtoto wamefariki. Taarifa mlizozipata kutoka jeshi la polisi zilikuwa ni taarifa za aina gani?
Ndio pale walipopima wale mapolisi akasema, wakaangalia mtoto akasema mbona mdomoni kuna kitu cheupe, kuna nini? Kuna karatasi pembeni ikawa kama imefungwa kama dawa nyeupe, wakaitoa ile maaskari wakachukua wakaondoka nayo. Akasema tutaenda kupima, tukipima tuta majibu tunawapa. Na tulivyoenda kuchukua mwili wa marehemu ndio akasema huyu kilichosababisha ni moto. Na ndio maana hata bosi wake anashangaa kitu gani kilichomfanya mtu yeye aenda kanunua njegere akabandika, kwa siku zote hatujawahi kubandika njegere hata siku moja. Na nilimwambia kusema humu ndani usiweke hata moto ukaingia kulala. Shangaa shetani alikotokea ndio akaweka moto akaenda kulala mwanangu. Ndio ilitokea hivyo.
Kuna umbali gani kati ya eneo ambalo lilikuwepo kigai cha moto na alipolala yeye mama na mtoto?
Kulikuwa kuna umbali kidogo kwa sababu alikolala yeye, mfano kama kigai kilikuwa hapa, yeye amelala kule kwenye ndizi ni jirani. Na mlango ule ukawa wazi. Ndio maana nashangaa hiki kifo. Sijakielewa vizuri, na ndio maana hata kulia kwangu mimi kama mwenzenu Bado sijakielewa, naona kama mwanangu bado yani bado yupo sehemu, sijaelewa.
Alikuwa na msaada kiasi gani mwanao kwako?
Alikuwa na msaada mkubwa sana mwanangu. Ina maana hata akienda kufanya hata kazi sehemu yoyote, hachomoe hata mia. Anasema mama, nakukabidhi hizi hela zote, nasubiri nichomolewe mwenyewe ndio unipe hela hata 5,000 10,000, zingine zote zibaki za matumizi za wewe mamangu. Najua mamangu amenilia kwa shida na mwanangu nasikitika. Nimemlea kwa shida sana, na mimi humu ndani ndio baba mama mwenyewe katika watoto wote. Ingawa baba zao wapo, hawanisaidii chochote hata kusomesha shuleni. Na ndio maana nimekaja kupanga huko. Sina msaada wote. Na ndio maana nasema hata ndugu wapo kama ni wameona sina uwezo.
Wewe una watoto wangapi?
Walikuwa 8, waliobaki 7.
Maana hao watoto wote ulikuwa unaishi nao hapa?
Wote. Hayupo hata mmoja ambaye aliyechukua babake, wote naishi nao mimi mwenyewe wote. Na ndio maana mwanangu ananiuma sana. Ananiuma sana, ndio maana ndio alikuwa ananifariji. Na ndio maana hata alivyokuwa naenda kwenye mgahawa nikasema, mwanangu, ninaomba usiende mgahawani kwa sababu umeumwa sana mwanangu, umetaabika. Naomba umelima hizi mboga hizi, tukiendelea kuzimwagilia mwagilia hizi mboga utapata hata wateja hapa nyumbani. Mimi mwenyewe ni mjasiriamali, nitakuwa nachukua hizi mboga naenda kuziuza, hela zingine nakuja kukurudishia. Lakini mwanangu kama kuna pepo fulani hakutaka kuelewa mwanangu, alikataa. Walimuonya sana, hata mamake mkubwa alimuonya sana. Na mamake mkubwa ndio anaitwa Mkenya, anafanyia stendi mpya. Ndio alimuonya sana mwanae, akasema mwanangu Ashura, naomba usifanye kazi za hizo mgahawa, achana nazo. Tafuta fanya kazi ya kwako binafsi. Mamako kama anavyokuambia hivyo, kilimo ulicholima hicho kitakusaidia mwanangu. Lakini hakutaka kusikia, tulimuonya sana.
Nyumba ambayo mlikuwa mnaishi na marehemu hapa ni ya kwako au mmepanga?
Mimi nimepanga, sio nyumba ya kwangu, nimepanga. Na ndio maana jana msiba uliotokea hapa, tukamuomba mwenye nyumba, akamwambia tunaomba tuingize mwili wa marehemu ndani, akakataa. Akasema hiyo nyumba siwezi nikawaruhusu mkaingiza mwili wa marehemu ndani, naomba mweke nje. Kweli serikali ikaweka nje. Kufika hapa na gari la polisi na maiti yale tukapaki nje hapa, tukaingia ndani na kutoka kwenda kuzika.
Nyumba hii ambayo alikuwa analipia gharama zote ni yeye marehemu au nani mwingine?
Ni mimi na pamoja na marehemu.
Kiasi gani?
Kwa ulipaji wake ni 60,000 kwa miezi mitatu. Na ndio maana hivi nashukuru hata mwenye nyumba anaonekana jana hakusema kusema kuna miezi hiyo iliyopitilizwa kulipa mwanangu, ndio maana akasema ngoja mama nifanye kazi kwa miezi miwili tunampa hela yake. Na ndio maana ananipa uchungu sana. Ndio maana hata wakibembeza sema usilie, nawaza sana. Mwanangu alikuwa ananipa kampani sana.
Kwa jina naitwa Yolanda Menard Ngulo. Kwa kweli siku ya Jumatatu ilikuwa kama muda ya saa 9, mimi nilikuwa stendi mpya, nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji cha Ngalanga, akasema nifike pale, akasema kuna tukio limetokea la moto, kuna binti alikuwa amelala ndani mgahawani, kwa hiyo aliweka moto kwenye kigai amekufa. Sasa tunakuomba kama balozi wa mtaa uje utolee maelezo kama huyu mtu unamfahamu. Mimi nilifika pale, ila ndani sikubahatika kuingia, ila mwenyekiti na mtendaji waliniuliza, huyu mtu namfahamu? Mimi nikasema ndio namfahamu, naishi naye mtaani kwangu, mtaa wa Buguruni. Akasema basi, ukaniuliza jina, nikasema anaitwa Ashura. Kwa kweli pale maiti ile maaskari waliingia ndani mle na dokta kupima. Walipopima walitoka pale nje wakatutangazia kusema tatizo la marehemu amekufa kifo chake kwa ajili aliweka moto ndani. Pale walitoka na maiti wakapeleka mochwari. Wakasema sisi turudi nyumbani. Tulirudi na mama wa huyo binti aliyekufa mpaka hapa nyumbani. Kama mtaa tulionyesha ushirikiano. Mimi niliwapigia wananchi wangu wakafika hapa, tukafanya maandalizi hapa nyumbani, tukawa tumepika kukarimu ugeni unaofika kwa ajili ya msiba huu. Sisi kama serikali, kama ni mkoa wetu wa Njombe, tulikuwa tunaomba kutoa semina kwa wananchi wote wa mkoa wa Njombe. Tunavyokuwa tunatumia vigai, tujaribu kuwa makini. Tunapokuwa tunaenda kulala, moto tuhakikishe tumezimisha, hapo ndio tunaenda kulala. Na kingine tunatoa semina kwa watu wengine wote, tujitahidi kuwa makini. Naweza nikawa nimesafiri hata kama mimi nimeacha watoto pale nyumbani wanatumia kigai. Ninapoondoka nihakikishe nimewahakikishia watoto, jamani, hakikisheni mnapoenda kulala moto mmezimisha. Tunaomba kama serikali muendelee kutoa semina na kwa watu wengine.